Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So najua kuna wasi wanashindwa jo ni aje jo, jana tulikuwa tofauti na leo, sinajua, but kuna raya zimekuwa zikiteta sana zinataka kuona Ian, so wacha zimuone jo.
Yeah.
You guy, reintroduce yourself, you guy.
Mm. Yeah. Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah. Alafu of course kuna ira sio kawaida inaitwa Rapture.
Yeah.
Na Rapture jo, so vile iko unachiki vile hii couch yetu ni whitish kiasi,
Rapture sana. Eh?
Mm.
alafu pia wall ni white, so inafanya sisi wenyewe tunakaa dark kiasi, but sasa tumetry kuconvince raya fulani itoe kofia hapa jo. Again go through midlife crisis. Kwani utoi kofia?
Ah. You guy, nilikwambia jo shape jo inakuwaga ni kama mayai, si unajua?
Mm.
Eh, kichwa inakaa kama mayai, so nafunika hapo juu, nabakisha katikati, mahali kai mayai, mahali iko tu round.
Yeah.
Yeah.
Lakini okay.
So any Humpty Dumpty,
You guy. Play down, you guy. Play down.
yeah?
Play it down, you guy.
Yeah, nilikuwa kusema nini Jaira?
Juu no si juu tumetoka naye tao.
Yeah.
Na kuna time anatoa juu unajua kofia lazima iache kajasho you guy. Na akitoa tu uko tu sawa. So mi sijui.
Si ndio na?
Eh, nimetoa lakini saa hii acha nifanye tu hivi.
Eh. Ati kama ati akitoa kofia atakati madigaga colorless.
You guy ni midlife crisis. Hiyo unajua kuna kitu moja ujui jo.
Yeah.
Ati inasemekanaga ukishafikisha kafote vitu happen jo.
Mm.
Hii ndio time unaweza pata jo umeamka ukimefika kafote.
Uh-huh. Mm.
Haujai ride a motorcycle all your life. All of a sudden.
You go psycho.
Yeah. You guy all of a sudden una tu nduthi ukiona mse wa boda anapita uko like, hey, he looks so sexy.
Yeah.
I'd want one. Unacheki? Alafu sasa ukiwa midlife crisis ndio unajipata uko kwa bush.
Eh?
Ume lose control umeenda. Yeah, so kila mtu inakuwaga something different.
Ai.
Kuna raya ufikaga midlife crisis ndio zinaanza kukatia madem.
Okay. Mm.
Like life yake yote hakukatia madem.
Mm.
But sasa amefika over 40 jo msee yuko kwa club. Unajua vile ukiwa over 40 jo kwa club waga ni shida.
Eh, ni shida jo you guy jo.
Yeah.
Nilikuwa nimejaribu kudance. Kuna time nilikuwa nimeenda mashow zangu za reggae.
Mm.
You guy jo, 45 minutes jo kiuno inakataa. Yaani the waist is not wasting.
Yeah.
Eh, alafu sasa unajua ilikuwa tumetoka kwa side za reggae tumeingia international hour.
Mm.
Yeah.
Ile inakuwaga sasa hizi.
Oh, Lingala. You guy.
Hizi niko na pesa na ni ya babako. You guy, nimekuliwa bendova moja haina wengi. Ndio wako na
Lazima yokote. Lazima yokote huko chini.
eh. Ah, kwanza unajua mimi ilikuwa inaingia na poa sana.
Eh.
Yeah.
Juu unajua sasa hiyo design si ka ile design yetu ya kitambo.
Eh.
Hii design manzi yako down 247.
Eh.
Utaona face akimaliza kudance.
Sasa anaweza kuwa ni ondiek fulani na ujui vile.
Si ndio jo?
Yeah, jo.
Eh, kama nini hao maboi waga unapata ako na haga.
Eh.
Eh, anaweza tesa club you guy.
You guys utulie jo, you guy.
Anaweza tesa.
Mimi niko nafikiria juu ya manzi kiatu wanaanza kuleta you guy acha zako.
Zi. You guy unaita security.
Yeah.
Eh, unaita, unajua hiyo ni emotional jo abuse you guy. Eh, juu sasa utaambiaje watu mtu akuuliza mbona ulimbao ukidance nao chali utawaambiaje? You guy.
You guy.
You guy, hiyo ni emotional
Yeah.
Sikufikiria hapo, you
Yeah,
abuse you guy.
guy.
jo.
Eh? Eh.
Yeah.
Okay.
Yeah, so uko tayari kumfikisha kotini?
Eh, jo, eh.
Yeah.
Yeah.
Ah, you guy, hiyo ni noma.
Lakini management deserves right to admission. Yeah, so inasema kama uliona au wana sell platform entertainment na lazima wafanye anything everything to their power to make you feel comfortable. Kama uliona hiyo shape you can go down with it, eh? Unashtakia nini? Ulikuwa hapo 2 hours.
Yeah.
Eh?
Ulikuwa hapo jo me.
Ah, unajua club watu waga wamelewa.
Uh-huh.
Eh, si wale wasiochukua machali. Si ni sababu ya tei.
Yeah, watu
Eh.
Oh.
chukua machali tena
Eh.
Eh, eh,
you get.
Wale wasiochukua maboy ameweka makeup ka dem.
Yeah.
eh.
And then mkifika kejani anakwambia, ah, samahani, acha niende dukani, anajitoa jo.
Sasa ameenda mpaka nawe kwa keja jo.
Eh, jo, ameenda kwa keja jo.
Yeah.
Eh.
Eh.
Okay.
'Cause nakumbuka kulikuwa na hiyo time, hiyo story ikuwa ina happen.
Mm.
Nakumbuka ile time ikuwa ina happen, mna haya mboch.
Mhm. Mm.
Hiyo mboch ni dude you guy. Na mjui jo.
Mm. Uh-huh.
So ka house help ni dude na mnafikiria ni dem.
Mm.
So kile siku wana understand ni kama ni dude na unafikiria ni dem, as long as Kuna na understand vile utafeel uko violated, lakini kuanza kumchapa, kumvua nguo, kurecord, hapo niko naona ni extreme. Ama nyinyi mnachikiaje? Like kama ulikuwa unafikiria mbocho wako ni dem, kumbe ni dude fulani jo ige.
Ina depend alishikwa akifanya nini.
Yeah.
Juu kama alikuwa anachapa duties zake sawa na harass watoi na any design zote zote za ngono, iko tu sawa.
Yeah.
Lakini kama ilibidi umchungulie kwa bafu ndio ujue, hata pia wewe you're questionable.
Yeah.
Yeah.
Alafu unaweza mchungulia kwa bafu jo upate jo kuna mkono wa mtoto jo ige.
Guy jo. Alafu tena wife akwambia ati ni best yake you guy jo.
Yeah bana.
Damu inaanza kukimbia.
Unaanza.
Oh, nani wenye anamtetea ni wife, asifukuzwe.
Ah, eh? Eh, jo, eh. Mm.
Okay.
Yeah.
Ama maybe kama ulimpata na wife.
Yeah, hiyo inaweza kuwa ni, lakini mostly ulikuwa unapata maybe dudes cause na discover na ile sijua mamboch Kenya, like country kama Kenya, yani house helps.
Yeah. Maybe hiyo unaweza
Mshina nikisema hiyo jina mboch kuna time waga inakaa ni disrespectful. So house helps, House helps wengi wa Kenya wanaga rights. Unajua hivyo? So unapata the man of the house na kamigi hapo inamgrab rasa.
Mm. Mm.
Unacheki? So itakuwa like pa.
Mm.
Alafu unajua dude ikigrabiwa rasa na iko tu hustle inaweza jam iko
Mm. Mm.
Then najua tu comes with the territory.
nini wewe? Yeah.
Eh.
Sasa rasa anaweza kubali mpaka ile siku jo dude itaenda hapo mbele igrab alafu ishindwe.
Mm. Eh.
Ai!
Ay.
Eh.
Mkono imejaa.
Tuko wapi Kengelezi?
Yeah. Yeah, ige alafu unajua wewe try kuimagine mkono wako imejaa na bado haijaisha.
Ah, eh. Eh. Eh.
Mpaka unaanza kushindwa who's the man of the house.
Eh.
Yeah, alafu kwa gena zile sio kuna tuweka kwa wall zile za Jesus is the man of the house,
Mm.
Yeah.
Mm.
sijui the husband is the, unajua hizo the
Yeah,
Ah,
head, sijui
nazicheki.
mm.
kuna kwa gana hizo.
Mm.
Alafu upate jo kumbe you are not even the man of the house, you get.
Mm.
God is the father of this house.
Mm.
Yeah.
Yeah. Yeah.
But the man is, kuna kuangana na the husband is something. Kuna kuangana hiyo like paka dude inataka.
Mm.
Cause hizo vitu news chukuagaje mu onagani utiaji hizo kuandika like
Ah, hizo niko nazo. Niko nazo.
Hizo ma-affirmation
This mi niko nayo hata iko kwa frame. This house is protected by the blood of Jesus Christ.
Yeah.
Na imewekwa mpaka verse ya Bible.
Yeah, verse gani?
yako.
Nimesahau hiyo verse eh. Yaani hata dingo akiniibia ataniachia kitu kaa TV. Ataona tu aone this house is protected.
So si yako, ni security measure.
Ezi, shida, Ian, waja shida ni nini?
Ni usalama.
Eh?
Shida ni ule dingo amekam.
Eh.
Jukani mimi.
Eh.
Yeah, yani rapture. Mimi najua mpaka hiyo frame.
Eh.
Alafu nastikia message mahali TV ilikuwa.
Eh? You guy, wacha nikushow. Unaona hizo message? Niko nazo mingi. Ukiingia, what you find here, what you hear here, please leave it here. Niko nayo. You guy.
Yeah. Yani, yeah, you only print online.
Mwezi bai kwa mahoka you guy. Eh. Eh. Ah, zi. Ilikuwa inauzwa na hoka.
Alifanya.
Mm.
So umesema huwezi buy kwa mahoka tena you guy.
Mm. Mm? Si ndio si mahoka wanapigisha raundi?
Yeah, okay.
Eh, mahoka bado wanapigisha raundi hizo za hao.
Oh. Yeah.
Mm. What you find here, please leave it here.
Yeah.
Mm.
Okay.
Kwa frame kwa ukuta.
Lakini hapo mahali imenibamba ni what you see here.
Mm.
Yeah.
Yeah, tosheka.
Yeah, oh.
Eh.
You guys are.
I think hiyo ni ya wageni.
Eh, hiyo ni ya wageni
Hiyo ni ya
Yeah.
because unajua
wageni, hiyo si ya wezi. Ati what you see here.
Yeah.
hiyo ni ya wageni na ni ya anyone mwenye ako na nia ya kukuaibisha.
Yeah.
Eh, kila nyumba zote ghetto zinakuwaga na hiyo what you see here, please.
Yeah. Leave it here.
Najua Rapture alituambia
Eh. Eh.
Yeah.
kuna flying cockroaches.
Yeah, oh, unaweza ka flying cockroach kakipita kwa, lakini zi mi hata ikuwa hiyo vile
Yaani ikiwa tu
Eh.
ila yosema what you see here.
Mm.
Kumkayovanga tukosi hiyo.
Mm.
Unajua? Yeah. Oye, ila ya gara ya reggae. So unapata kuna kamoja ka red. Red, gold and green. Hey, kinakuwaga like
Eh, eh. Eh, you guy, hiyo ni vako ya warasa.
What you see here.
Alafu napata dem anavaa kale ka crochet.
Okay.
Yeah.
Eh, si unakamezea kale ka ngodha ka crochet. Eh, kale ka kushona na uzi.
Oh, kale ka material sweater.
Eh, kanashonagwa na uzi.
Okay.
Kabikini kanaweza jo ka crochet. Ni ka kirasa.
Okay.
You guys, are we still?
Hizo nilicheki na nani?
Mm, mm.
Na Miss Katiwa.
Oh, yeye pia ako na hiyo.
Sasa alikuwa na hang out na Waras
Yeah.
Mm, eh.
Yeah.
last season, ilikuwa Summerfest, eh?
Eh. Kana kwaga kapoa sana lakini dem hafai kuwa anajua. Juu ya kujikuna. Mm.
Kanakuwaga ni kamofa.
You guys. So lakini ndio ujipate, eh?
Eh?
So ukijipata unajikuna kuna na ulikuwa umeinunua ikiwa mpya, bado unaweza sema hiyo ngodha ilikuwa brand.
Eh.
Yeah?
Iko sawa.
Ah,
Yeah?
Eh, iko sawa, ni mpya.
Zi
Nito.
Eh.
nimeuliza kama unajikuna kuna bado unaweza sema hiyo ngodha ilikuwa brandi.
Mm. Si ndio?
Okay.
Ni brand you guy.
Eh.
Ushaivaa sweta bila t-shirt?
Yeah?
Yeah.
Sweta bila tisho.
Inakuwaga hivyo lazima.
Like as in sweta peke yake, si material though.
Mtu jikuna kuna. Oh.
Kama zile za chuo.
Okay, so utajipata unajikuna kuna.
Yeah, you guy.
Okay.
Eh. Lakini hiyo ni present poa.
Oh.
Unajua ukibuyia dem umuite uko sure hata kaa nayo.
Yeah.
Eh.
Okay, so ni poa kama sema.
Kale ka package, try this. Si wanakuanga unamsendia package.
Yeah.
Alafu unajua try this. Na unafaa kupatana you guy.
Oh.
Unangoja mwasho moja tu.
Yeah.
Ah, yeah. Nikapoa ako kangodha kanakuwa kanaweza mbaya.
Eh. Okay.
Yeah.
Eh, ukipata dem tu mpoa tu akiraswa ghetto.
Mm.
Unapata bra ni uto tuuzi, kangodha ni uto tuuzi na kofia, alafu tumematch.
Mm.
You guy, alafu wako Mombasa December jo. In the beach you guy.
Mm.
Na uzi Mombasa you guy.
Ndio.
Unacheza ni. Ni unacheza. Alafu kwanza nini?
Eh.
Eh?
Rapture sikukuuliza midlife crisis nini
Ah.
Mm.
inakufanyisha ile hauko unafikiri unaweza fanya ile unafanya saizi?
Mm?
Vile umefikisha ka 40, ni ujinga gani unadu ile hauko unafikiri unaweza fanya?
Ah, mm. Ah, kama sahii unajua mimi nilikuwa sira ya kudance, ni maana nimeanza kudance.
Mm.
Eh, juu kutoka nikiwa mdogo nilikuwa sidansigi kwa club. Mm.
Kwa siku hizi unaenda kudance you guy.
You guy, ah. You guy Mbosso jo.
Mm.
Ah, katoto hodari.
Mm.
Hey, you guy, jo usitake kuniona kwa dance floor.
Mbosso
Hey.
Eh, katoto hodari you guy.
zinamsumbua you guy.
Zi, lakini najua at least vile umesema si amapiano niko sawa.
Eh, oh, ah, eh.
Because unajua amapiano inatakaga like every muscle in your body.
Mm. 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 Mm.
Yes.
You get kutoka kichwa, miguu,
Mm. Eh.
Mm.
mikono. You get amapiano ukichapa ukiwa over 40, you get.
Eh. Eh.
Mm.
Hai.
Hizo unatumia hadi gluteus maximus.
Yeah.
Eh?
Hey. Monday una call in sick, you get.
Eh.
Eh, alafu sasa unajua since mimi sikati maji na kunywa soda, na unajua hakuna raya zinakuwaga zinaogopwa
Mm.
Yeah.
na madem kwa club kama raya inakunywa soda,
Yeah.
Mm.
because dem anajua tu hii raya imekuja for one mission only, hajakuja mission nyingine.
Unataka kumdema.
Eh, utakumde. Sasa hiyo kwa dance floor you guy, ah, MC tu pale kwa microphone ndiye anaongea,
Eh.
Yeah.
wewe mzee wacha kusumbua mawaita.
Kofia black ni wewe.
'Cause mi midlife crisis yangu jo imenirudisha jo back to ngoma jo siku hizi jo.
Eh. Mm.
Nataka tu vitu za ngoma jo you get.
Mm.
Oh, unapiga piga mangoma bado? Mm.
Zizizi sikupiga ngoma, kutafuta vitu za ngoma you get. Najipata gani mpaka niwekaa pahali niko like hizi vitu niko nazo zimetosa bwana, sihitaji mwingine.
Mm. Eh.
Yeah, jo, so hapo ndio midlife crisis imenifikisha. Mi at least kitu moja ile niko sure, 'cause pia niko kwa group ya raya zingine nilikuwa nazo kwa level fulani ya chuo, sitasema level gani, gawaga zina share porn.
Mhm.
No jo, you get. Alafu najua mi nishapita hiyo age, nishapita, ni kitu nili experience nikiwa 20s, eh?
Mm. Mhm.
Na ikaisha 20s, 30s ilikuwa time yangu ya kuangalia madem, kuhepeshana madem, so yangu iliisha. So mi nikionaga msee akishare porn si understanding like hii kitu iko kwa internet, naweza iget kivyangu, unaishare kwa nini?
Mm. Mm. Kitambo ilikuwa ni kuokolea brother.
Yeah.
Mm.
Mm. Hey.
Kitambo ulikuwa unadungwa CD ya ngwati jo.
Mm.
Mse ni best yako for life.
Mm.
Anajali matakwa yako you guy.
Yeah.
Eh.
Aya, ngwati bland.
Matako yako.
Matakwa.
Mm. Mm.
Matakwa.
Gani nasikia matako yako.
Mm.
Jo, kama hata kama ulikuwa kwa line ya kimagazini hivi au ulikuwaga privileged.
Yeah.
Ulikuwa na connections. But vile unasema ziko readily available, just a click away.
Yeah, kuna raya je huwaga zina share. Sijui kama mko kwa group ka hiyo ya WhatsApp,
Mm.
Ah, mi niko
yeah?
Niko mm.
kwa groups kibao raya zinashare ngwati mbaya sana, na si mavijana wadogo, na wase wengine hata ni wazae kunishinda.
Mm.
Yeah.
Hata nashindwa wase wakiona ngwati walikuwaga wapi.
Sino nashindwa.
Because unajua mi ngwati nilianza kuziona nikiwa teenager.
Yeah.
Zilinitoa self esteem in a way that you guy. Yani sitakagi hata stories za porno.
Eh.
Wacha nisikie jo, zilikutoa self esteem kwa niko sio mimi zilinitoaga.
You guy,
Hata kuona kama reason yako ni reason yangu.
porno ya kwanza kuona Rael kumebeba na lenga design. Inakuja na gonga nayo dem haga pa. Wacha jo ni jaribu jo. Jo hata pale jo kwa fuji jo siguzi jo you guy. Ah, nikasema unajua mimi nilianza tu kuambia wase hizo vitu waga fake.
Eh.
Mimi nilianza kuambia raya hivyo juu.
Je.
Eh.
Yeah.
Nilishindwa sasa kama raya ziko na hizi na lenga jo si tutaenda wapi?
You guy, kuna Snoop, kuna ingine nopo fulani Snoop aliproduce, eh? Inaitwa Doggy Style kama album yake.
Mhm. Mm.
You guy, ilikuwa around 2001 I think. Okay, kuna raya fulani iko na mzigo. Alafu iko na ile mzigo, unajua ukiwa young haunotisigi hizi vitu, but iko na mzigo hata haiwezi simama straight.
Mhm.
Kwa sababu madem pia utakaga kitu iko straight, you get.
Mm.
So ile mzigo lazima isukumwe hivi ndio. You guys, self esteem ilitokaga hapa jo, ilijipata jo. Self esteem ilitokaga inaitwa nini jo? Ilitokaga KICC.
Mm.
You guy mpaka chini jo in a second. So bonga jua nimejua tu ni say, hey, you guy, sehemu nyeti.
Eh.
Alafu I think hata hiyo ndio kitu ilifanyaga mimi nikiendaga pale muochigi mama cha you guy.
Mm.
Because mama cha unajua ni raya za kawaida zimeji.
Yeah.
Unaweza tu ni raya mbili, raya na dem wake wako Githogori wana. Wamesikia unajua unaweza monitor hizi kitu.
Like,
Alafu siku hizi raya ziko mob.
mm.
Siku hizi homemade.
Mm.
Yeah.
You guy ni mingi.
Eh, ni kibao, ni kibao. Mm.
Nimeona mpaka moja ya coach you guy nyumba ya mabati jo.
Yeah.
Mm.
Sasa unafikiri hizi raya zimejipaka mafuta, kumbe si mafuta, ni kusweat. Juu ni nyumba ya mabati alafu wamejifungia ndani.
Na nani ana record?
Eh? You guys, sijui kama phone ilikuwa kwa bed kando ama
Hao wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, ni MC Nopo.
nini. Raya ina record mbaya. Raya iko hapo hivyo ina record. Alafu unajua blunder ni ati hizi za hapa.
Eh. Mm.
Unapata dem anaangalia tu kamera, haongei.
Mm.
Oh.
Lakini unajua zile za majuu, at least kuna kuwa na sound, oh gosh baby, I'm dying.
Mm.
Unajua vitu kama hizo.
Mm.
Hizi jo dem amekaa zile design ina record. You guy jo. Raya iko busy jo na dem anauliza ina record jo. Mpaka
Si kama usijui kama ushaenda kwa hoteli za Kisapere na ama zile ngoma za Salim za kitambo, walikuwa na get utu to dancers, but ma dancers wenyewe walikuwa so serious, hata enjoy music jo.
Yeah.
Ni kama walikuwa na dance wakiangalia ule mse aliwaambia atawakanja jo kama anatoka kwa set jo.
Oh, naam. Yeah.
Walikuwa tu hivi. Yaani wanatingisha tu wakiangalia tu movements za background, mse asijaribu kuwatoka.
Wamekauka mbaya.
Sina cheki
Alafu najua nakumbuka hizo ma uniform walikuwa wanavaa jo.
mtu tu blue blues juu whatever.
Yeah. Wote wamevaa the same. Alafu waist hai waist vile inafaa kuwa. You guys unajua wale wa Lingala jo, ame bleach.
Mm.
Alafu akianza kutingisha kiuno jo, yuko like you guy.
Yeah.
Yeah jo. Haya ingine jo hata kiuno jo itingiki jo.
Yeah.
Iko tu pale tu, uradhi ku. Ndĩrathiĩ wĩra, nĩndĩroka.
Rosio.
You guy iko wĩra, you guy.
Eh.
Amekauka mbaya.
Eh.
Yeah.
Eh.
So
I think wale wa DRC walikuwa ni professional dancers.
yeah.
Mm.
Hii ya Kenya nafikiria watu huchukua tu mabeshte.
Mm.
Juu hata ama vixen wengi sidhani kama ni professional job yao.
Yeah.
I think tu ni maarif tu, unachukua mademu mabeshte kwa mtaa.
Mm.
Yeah.
And then sasa aking'ara kwa hiyo video watu watamjua na hiyo video. So career yake inaanzia hapo ya vixen. Kitwa video kama mbili hapo sawa. Lakini sasa wale wa DRC you guy ilikuwa jo haga jo inazungushwa.
Yeah. Yeah.
You remember that time jo you guy. Ilikuwa ukitaka kukosana na mabuda guza jo remote ama uguze TV.
Mm.
Nduru ile inatokea hapo, we nini?
Yeah.
Alafu sasa wamevaa zile nini? Zile iko na ka sisal kiasi.
Mm.
So akizungusha sisal inainuka haga inaonekana.
Hiyo yako ya Sisal, hiyo ni SA.
Oh hiyo ni SA.
'Cause nini wale wa nini ilikuwaga tu wamevaa tu trao, lakini mostly kwaga kiuno, ame make sure unaona kiuno jo you get.
Mm.
Anazungusha pale. Alafu hiyo time unajua haujui budako ni youth.
Eh. Eh.
So chiki budako iko hapo. Kumbe raya ni youth jo.
Eh.
Unajua later in life una notice ila heli kwa youth inaonyesha ulikuwa na watch na budako kama mbao tu.
Eh?
Na budako hajambao jia madhako. Ila hele mbao jia.
Juu ya TV jo iko pale iko la. Yeah.
Eh.
Alafu sasa unajua hiyo siku TV ilikuwa flat screen.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa TV yenye iko na forehead.
Yeah.
So hiyo haga ikikam you guy inakam kukam.
Yeah.
Yeah, so tukitoka hapo wacha tubonge juu ya ngumi kutoka Sugunyo jo.
Eh.
Ngumi kutoka Sugunyo ira inaitwa Mandonga.
Mm.
Ilikuja hapa Kenya sato. Of course the last time ira ilikuwa Kenya ilibaki imetandika raya yetu inaitwa Wanyonyi.
You guy Wanyonyi alinyonya mangumi you guy.
Yeah. Yeah, alinyonya jo. Alikuwa na setiwa blow ngumi kutoka Sugunyo, anauliza mbona hunyonyi? Na we ni Wanyonyi. Yeah. So lakini sasa ngumi kutoka Sugunyo jo alikuja Kenya jo akapatana na Nyahunyo.
Mm.
Kwa sababu I don't think TZ wako na Nyahunyo.
Mm. Ana nyahunyo you guy.
Hiyo ni that's
You guy kama angekuwa na nyahunyo tungekuwa tushaisikia kwa bongo.
Si ndio?
Kanitandika nyahunyo.
Yeah. Yeah, hawananga hiyo jo. Yeah, so hii fight, you guys, are you proud? Yeah, Ian, after that, are you proud to be Kenyan?
Yeah. I'm proud. I'm proud to be Kenyan, you guy. Hey, you guy, I'm proud not taking punches.
Yeah.
Yeah, respect to nani Wanyonyi. Kujiredeem jo. Yeah, juu it's one thing tunasemanga ati life imekuchapa beating, lakini kureceive beating ya kiraya na according to vile Rapture alikuwa anatuchapia vile kuenda kwa ring jo.
Yeah. Yeah.
Kuamka tena you guy na kuface raya hata ujui sio nchi yako.
Yeah.
As in, ilikuwa tu poa yani.
Yeah.
Yeah, and yeah, big up to Wanyonyi.
Cause unakumbuka ile time hii raya ya Sugunyo ilitutandika, ulikuwa unacheki raya za TZ mpaka zilikuwa zinatuenjoy, zinasema hata huyo sio mpigaji nini dondia bora hapa Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Unajua ni wanaita kwa dondia, wanaita bondia.
Bondia. Bondia.
Mcheza ni dondi,
Yo, si dondia.
Bondia.
ni dondi. Dondi ni boxing.
Bondia.
Ucheza ndondi, ndondi.
Dondi.
So bondia hucheza ndondi. Yeah, you Kiswahili
Bondia ucheza ndondi. Kiswahili mufti you guy.
yeah.
Ai, Kiswahili mufti you guy.
So hiyo time nimeongea ile Kiswahili nani alibonga after the first beating.
Mm.
Anaitwa Mr. Wanyonyi.
Yeah.
Nimeuliza wewe ni nani? Mimi ni dondia. Nyegeme jo.
Eh, eh, eh.
Uzatandikwa jo alafu ushindwe kanaendaje jo. But hey, at least imefanya tumejiredeem.
Mm, mm.
Alafu sasa Wakenya pia si waga watu wa moto.
Mhm.
Cause hii fight mi hata I think nili learn last minute ina happen.
Mm.
Kwani this time Sugunyo aliingia chini ya maji ama kwani hakukuwa na hiyo hype?
Mm.
I think hakujengwa poa. Unajua Mandonga alisema kutoka kitambo, mimi nitengeneza hela yangu kwa advertisement.
Yeah.
Mm.
Oh.
Nikikuchapa yani, nimekuchapa tu.
Mm.
Ukinichapa kama nimekuchapa tu.
Yeah.
Mm.
Hizo ndio zake.
Okay.
Because hiyo waga ana get paid more.
Yeah.
Mm.
Hata ukimwona wo.
Mm.
Anajengwa because anajua kuhype hizo analeta ile feeling ya kitambo kama ya kina Tyson vile walikuwa na hype game zao za blow.
Yeah.
Mm.
Yeah, Tyson alikuwa gana za ovyo. I'll eat your children.
It's your suit.
Uko like nini hicho? Niko alafu kitambo unajua nini ya slang uchange.
Eh. Mm. Mm.
So kitambo slang ya States ikisema I'll eat your ass haikuwa inamaanisha the same thing na saa hizi.
Mm. Eh.
Oh.
Yeah, so kuna ile Tyson jo alikuwa kwa press conference akaambia raia vile ataikula rasa.
Eh. Eat your ass.
You guys just siku hizi.
Eh.
Yeah, ulizambia raia hivyo iko like thank you baby.
Eh. Kuna eat your ass. Unasikia when?
Yeah.
When?
Yeah. So kuna hiyo, kuna vile slang imekaa ikabadilika.
Eh.
So you guy, hii fight ya Sugunyo ulionaje jo?
Ilikuwa fiti sana kabisa sababu unajua ile inaitwa Wanyonyi. As in, ilikuwa imeaibisha nchi. Kusema ukweli ilikuwa imeaibisha nchi because unajua tunajua ikikuja kwa mambo na war.
Mm. Mm.
Yeah.
Waluya wanafaa kuwakilisha Kenya to the fullest.
Yeah.
Because unajua tuna protest juu ya their staple food you guy.
Yeah.
Mm.
Raia za Central unajua ni raia za githeri, lakini ziko
Yeah.
Yeah.
shikisha unga.
Yeah.
Si ni maserial killer.
So tulikuwa
Haunaga shughuli na
So the fact that alikuwa ni Mluya na amevunjwa, alifanya all other boxers wakaogopa because uko like kama ni Mluya na alionua wo jo ni Wanyonyi, inakaira ya Sugunyo ni more fire.
Yeah.
Mm.
So esteem imepanda, especially Western province.
Yeah.
Sasa watu kupatana na tubondia tudogo, unajua upcoming boxers,
Yeah.
Mm.
kila mtu anataka kuwa associated na Wanyonyi. Mimi nimetoka yani pande za Wanyonyi.
Mm.
Sisi Sukunyo tunachapa. Raia inaingia gym. Mimi nimetoka pande za Wanyonyi, hata sitaki mazoezi.
Yes.
Tuonane tu kwa ring. Sasa kama mna fight na yeye, wacha mkifight na msee aseme mimi sipigi tizi, uko like this Raya is not going to practice.
Eh.
Yeah.
Na hiyo ni one of the things about boxing, because ukitaka watu wakam lazima useme utavunja raya.
Mm.
Hakuna kitu ingine.
Yeah.
Inakuwaga mimi nitamaliza mtu, unajua.
Eh. Eh.
Ndio sasa raya zikam. Alafu Wanyonyi sijaisikia kibonga, so sijui kama hiyo hype fight zake.
Yeah, ndio nashindwa jo.
Juu
Mm.
Yeah.
Wanyonyi ningefaa kwa hype sababu unajua ni return match na alikuwa amevunjwa.
Mm.
Lakini najua vile pia tumetoka kusema juu ya Tyson. Shida sasa ya kuhype Kenya, juu nataka raya zitokee. Unajua pia huwezi hype. Takukula matako.
Mm.
Raya zitakuwa like, hey, umesema nini? Like, alafu pia unaweza take advantage.
Eh.
Mi natry kuimagine mi ni kamdosi fulani masaid za Uluyani, eh? Alafu Wanyonyi yuko. Ana need kupiga tizi. Na mi niko na ka cabin.
Mm.
Kanaweza mwambia tu, come train at my cabin. Kumbe hiyo time niko na kuni mob na nizipasuliwe. Ushaona zile raha za boxing ufanyaga?
Eh.
Hizo, hiyo kutizi.
Like zile za hata nani Jean Claude Van Damme akitayarisha war alikuwa anaenda place chaka chaka.
Unacheki Yeah. Yeah, unazikatakata hapo. Yeah,
Si hata iko kwa hii extraction mpya na place anakata kuni you guy.
Si ndio? Yeah, waga ni hivyo.
Juu amejam. Mm.
Na si unacheki pia vile tunasema ile vile slang imechange.
Aha. Mm.
Yeah, juu hata huwezi mwambia ati wewe mwenyewe unabonga na nani? Una try kubonga na Wanyonyi na una try kumwambia kuja practice kwako. Hauwezi mwambia nitakupatia kuni. Unacheki you guys unacheki.
Hiyo ni hiyo ni more fire.
Tunaharibu lugha je.
Hiyo ni more fire you guy.
Yeah.
Hiyo ni noma. Kwanza ikikuja ni Wanyonyi ama anyone from Western, you guy hakuna tunakuwaga inawatishia kama hiyo.
Eh. Mm.
Unaweza fanya raya hata atoke Nairobi.
Yeah.
Mimi niliamanga huku Kawangware vile mtu alisema atanipea kuni nikashindwa. Raya ina move from the neighborhood. Unajua this is not something ati amezoea.
Eh,
Yeah.
Aje.
Lomiko na kuni kibao.
Yeah. Yeah.
Siku hizi raya, najua wewe unajua ukatagi maji kutoka kitambo.
Yeah.
Na hii raya I don't know. Si nilikwambia mi ka dancing siku hizi kana ni nice.
Mm.
Yeah, yeah.
Sijui kama umekaribia dance floor siku hizi. You guy dudes jo wana dance jo, usinikaribie jo.
Ni physical, ni physical. Mm. Eh.
Kama wewe ni dude, you guy jo dance huko mbali.
Mm. Eh.
Watu wanaweza fikiria story. Unajua kitambo dudes jo zilikuwa zina dance pa.
Mm.
Si unaelewa tu.
Yeah, pamoja tu, yeah.
Mm.
Sasa hii jo hiyo raha jo.
Shida, okay, nimejaribu kuunderstand rapture. Si ati dance floor imekuwa hostile.
Yeah, yeah.
Ni unajua nacheki mbuda fulani kwa dance floor you guy.
Yeah, yeah.
Eh. Huko kwa dance floor ya mavijana bana.
Yeah, yeah. 'Cause
So shida si ati madudes.
Hey.
Shida ni mid crisis yako.
Lakini pia kitu inaniudhi pia na social media. Social media pia imekaa ikadanganya madem wote ati wanaweza dance. Unajua, unakumbuka kitambo ilikuwaga like tuko tunajua kuna mademu wanaweza dance akina Yondo Sister.
Mm.
Bas.
Unacheki, eh? Alafu Yondo kuwe na hapo mahali mademu wa Kofi, mademu wa Kanda Bongo na Luce Mabele, inaishia hapo jo.
Mm. Mm. Wale mademu wakali.
Siku hizi mademu wameanza hii, kuna hii dance wanadu sijui hivi.
Eh.
Ya TikTok hiyo.
Inanikatia because wote wanafikiri wanaweza dance. Niko like, huwezi dance wewe.
Mm. Mm.
Yeah, unajua kuna mademu dance, yani ushaendaga TikTok, unajua nyinyi unaendaga TikTok kuona tunauza hii leo zimi sikuaga hivyo.
Mm. Eh.
Kuna time unaendaga TikTok hivi jo, napata jo dem kwanza ama coastal ana dance ngoma baby tarap you get.
Mm.
Ana wiggle ile kiuno mpaka huko like, hey, unadhani sahau hata waka nimeoa kweli?
Mm.
Hey, unacheki? Lakini hii ingine ati any random girl, especially to them to supu, wana believe yote wanaweza dance.
Siku hizi wote wako na hizo vako, but si tunajua kuna wale wenye mgongo haimove jo.
Yeah.
Unajua si ni professional at observing wale mademu wanaielewa.
Yeah.
Haga inainuka hii moja, hii ingine ikiwa chini. Hii ingine inainuka, hii ingine ikiwa chini. Mgongo ime maintain. You guy jo.
Sikira.
Hey, guy naijua.
You guy jo. Hii sasa ni description ya mademu wanajua kudance.
Yeah.
So akidu teke teke. You guy hata comments hapo hata hakuna nini.
Yeah.
Si lazima hata aseme tap screen. You guy tuna tap screen design.
Yeah.
Tunakutana hapo hivyo.
Yeah.
Ukisha tap screen, Mwafreeka join, Ian join. Unadu. Raya zinaingia tu, Raya zote mpaka wasanii wakubwa wakubwa. They are joining because kuna, lakini siku hizi naona utu tudem tudogo tudogo.
Yeah.
I think sababu vile Azziad ali get famous sababu ya kudance.
Yeah. Wanafikiria wote wanaweza.
Wakaona nikaa, lakini Azziad ni mnoma kuzitoka.
Yeah.
Yeah, ule anaweza dance, anaweza dance.
Yeah. But I think also ni vile hata Caribbean music saa hii inaenda iki haina influence big sana kwa market. Ni maafro. Juu kitambo unajua ulikuwa na dance kwa ngoma za nani, wibo wabo dagaring dagaring dagaring. Unajua ni ngoma zenye zilikuwa zinaitisha a lot of physicality.
Yeah.
Joto alikuwa namba pretty girl get physical.
Wibo. Yeah, kuna hiyo time ilikuwa nini?
Yeah.
'Cause siku hizi jo kila dem jo anafikiri anaweza dance jo. Yeah, ni the same thing, lakini sasa kitu nifurahishaga na male sports ni you guys jo huwezi watch boxing alafu fikiri unaweza fight. You notice like vitu kama boxing waga unaiwatch una discover hauwezi ifanya. Yeah, raya utandikwa jo unatoka. Hayo utandikwa hapo imetoka bila macho jo. Yaani hata ioni. Zile za halafu umetoka job you guy 5 days later after job bado kuna injuries. Na si ati ni injuries za kuwa boxer.
Sinivona upatiwangwa nini updates kwa kona wakienda time out. Pale hivyo ndio wanaambiwanga like chenye kinaendelea na vitu kaa hizo.
Alafu Kenya vile si uchoma, what if kuwe na fights na kila fight ishe in the first round? Raya zinaweza sema zirudishiwe do, si ndio? Unajua raya za Kenya ni
Yeah, ni useless. Juu
Kenya hawaamini kama
yeah, unaweza tandikwa.
unaweza tandikwa round ya kwanza. And then sisi tumezoea kuja tumechelewa.
Yeah.
So since hawataona hiyo war, wanaweza claim warudishie do.
Yeah. Cause unaweza ingia pale jo, raya anze hata uone tu vile ina nini jo. Ushaitry kudu hiyo kitu vile kuspa.
Kuspa.
Ikiwa unajua ni hard kabisa.
Hata kudak,
Hata kunini, hata kuchapa nini hii, kuichapa hivi.
Inachokeshaga mbaya.
Yeah.
You guys unapata raya jo ka Floyd jo. Floyd waga anaitandika mpaka
Wacha kufanya hivyo, try kususpend mkono yako kwa hewa for 15 minutes without kuzimove. Utembee tu hivi bedroom, kitchen, utoke, maybe ushuke stairs upande kama bado iko hapo.
Yeah.
Unajua high school kuna hiyo pano.
Oh. Yeah.
Mme disturb sijui piri nini mko ama uko nje ya daro, time prep inaendelea. Kunaitwa staff room jo. Muda akigo through assignment, amba mkono juu na msiweke chini.
Yeah.
Raya zilikuwa zinalia machozi. Ati please, hivyo tu na usiweke chini.
Ile tu kusurrender tu. Oh, yeah.
Juu ulikuwa una feel ni kama sasa unajua pressure mob ni huku kwa mabega, una feel ni kama unaanza kukatika jo.
Ile kitu. Yeah.
Raya zilikuwa zinaambia mode mode please pole atarudia.
Yeah. Yeah, 'cause
Juu ni boxing ni one of the most inachukuaga a lot of exercise na training, yeah.
Boxing ni more fire. Inakuwaga noma juu ukisikiza hizi za majuu sijui.
Yeah.
Lakini za Kenya pale kwa kona inakuwaga ni motivation. Si ati technique. So ja pale kwa kona juu unakuwaga mmekaa huko kwa hiyo kona, mimi niko kwa hii kona.
Yeah.
Inakuwaga coach acha niishie. Si malizia. Malizia jo please jo, malizia jo. Unajua majuni use this technique.
Yeah.
Kenya hakuna hiyo jo. Right?
Go under, go under. You know, you're not doing this. Go under.
Fighting on the outside, eh?
Punch him on the outside. What you doing? Come on.
Yeah, use your jabs.
Unajua kuna kuwaga na hiyo, kuna kuwaga na hiyo one rule
Yeah.
Yeah.
ya throw in the towel kwa boxing. Na hiyo towel coach tu ndiye anaweza throw in, unajua,
Yeah, yeah.
Yeah.
because uko pale ndani kiraya.
Sasa raia wagazi na nini hapo? Coach tupa jo.
Mm.
Ni nini? Umepoteza towel ama nini?
Lakini najua as much as tunacheka juu hii story, si funny juu ilikuwa when? Ilikuwa last year ama last year but one. Mlicheki yule boxer wa South Africa juu.
Mhm.
Kuna boxer wa South Africa alikuwa na win fight.
Yeah.
Yuga alikuwa na win.
Mm.
Alafu akaenda kwa nini yake, inaitwa kona yake.
Mm.
Then vile aliamka alikuwa na akaenda kwa like side of the ring, anarusha tu blow. Kumbe in the middle of vile alikuwa anatandika hii raya, kuna vile ilimpata vizuri.
Mm.
Kam disorganized jo. Alienda hosi akadedi jo hivyo jo.
Oh, alianza kuona different opponents.
Yeah jo.
Eh.
Alidedi tu hivyo. So kitu nikatia ni place ka Kenya hatujuagi vile boxing ni dangerous.
Mm. Mm.
As in tunajua, but cause inafaa kuwa hata kama ni first round kitandikwa tu vizuri uanze kuwigo wigo, inafaa kuishi hapo. Lakini unajua Kenya vile uko unasema msana kuwa mwanaume.
Mm.
Ke kuwa mwanaume
Mm.
Kenya jo.
alafu dedi jo.
Makochi waga wanakwambia hivyo.
Mm.
Malizia jo. Ni round 15.
Mm. Na sioni.
Sio jo mko round ya 4.
Yeah.
Unaambia coach please tupa towel. Siwezi tupa towel jo.
You guy mimi naweza chukua.
So throwing in the towel is a boxing term, eh?
Yeah.
Sijaijua.
Haya, ikitupwa.
Ona hii kwa kona inakuaga.
Eh.
Ukionwa vizuri, kocha anaitupa ndani jo hiyo raena.
Eh. So hiyo ni ku stop the fight ama?
Yes, stop the fight.
Yeah, stop the fight.
Eh.
Yeah. Sa
Oh, niko nafikiria ni ya kujipanguza sweat.
So zi
Kenya unaweza pata hata hiyo towel haiko jo hiyo. Yeah. Shida ya Kenya ni hiyo. Unaweza pata hata towel haiko.
Eh.
hiyo towel haikuagi you guy.
Eh.
Sio gani handkerchief?
Yeah.
Most of the time unapanguza na handkerchief kiraya.
Yeah.
Sasa juu unafaa kupakwa mafuta.
Okay.
Kuna vitu mob sana naona majuu watu wanafanya.
Oh, hizi juu hizi za na tuko na hizo stuff za kustop bleeding.
I think tuko nazo. Lakini sasa unaweza pata sijui kustop bleeding wakati ni kitu wanafinyilia nayo.
Mm.
So unapata tu Kenya wameget tu kitu fulani ya kufinyilia.
Mm.
Hajalishi tu.
Mm.
Unapata na raia na kufinyilia tu na blow.
Mm. Ah, uko sawa. Uko sawa.
So na hii story yote tunasema tu kuonyesha wasee hii kitu nani Wanyonyi alifanya si mchezo jo.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Aliachieve kitu ingine kubwa sana.
Mm.
Kujiweka hapo mbele you guy mimi ndio nili hata majuzi niko na bonga na mademu wawili hawa na Gitachu.
Mm. Mhm.
Sasa niza watch hiyo episode, ni episode 197. Na nilikuwa naambia jo, mimi nakumbuka mpaka the last time jo nilifight jo, you guy.
Mm.
Yeah. Because mimi nili lose my last two fights.
Mhm.
Fight moja nililose kwa raya inaitwa Pondo.
Mm.
Yeah, hii raya inaitwa Pondo niliseti blow ya mapua jo ikaanza kubleed.
Mm.
Alafu mimi unajua nilikuwa tule tu chopi. So nishaanza kufikiria huyu msee jo iko na 6 liters
Blood.
of blood.
Mm.
Akizilose zote kuna vile naweza dead niende jela.
Mm.
You guys nika lose concentration. Si Raeli nitandika.
Yeah.
Ilinitandika ikinos bleed. Alafu after hiyo mimi niko na fight na wajaka jo. Hata kuna kamjaka nilikuwa nimefight nao kanaitwa Agunda. Agunda tulifight pale masaid za Kibich. Raya jo iliniamua kunichimba kichwa na mawe jo.
Yeah. Mm.
Oh, typical Jaluo.
Mm.
Alafu sasa my last fight 1994.
Mm.
Kuzia ya nani ya Opondo ilikuwa 92, ya ira nyingine ilikuwa 1994 jo. Raya inaitwa Vini, Vincent Oduor.
Mm.
Vincent Oduor ile ilinitandika from beginning to end.
Mm.
Ile haikuwa ati from that nikasurrender, nika retire from fighting.
Mm.
That's the last fight nilifight na nika retire. You guy, who made you retire from fighting?
You guy, kuna raia ilikuwa inaitwa Survivor jo.
Yeah.
Kweli kweli, kama alikusurvive.
Sijui hata ni kwa nini nilikuwa nauonayo jo.
Yeah.
Eh? You guy, hii raia ilikuwa bully.
Yeah.
Eh,
Si tukiwa chuo, yeye alikuwa sha drop out. Imagine jo mimi nikiwa study 2, yeye alikuwa endagi chuo.
Yeah.
So by the time nafika study 6 jo, raia ilikuwa hardcore.
survivor.
Inangojea, inatungojea kwa street.
Eh, eh.
Inatunyang'anya do.
Mm.
Kama umepewa anything na madhako kama bob ama 2 bob. Inacheki lunch box, juu sometimes ulikuwa unabakisha food saa ya lunch, alafu tutaenda kulia kwa hao.
Mm. Saa 10, eh.
Ilikuwa ina take everything.
Eh. Mm.
Sa kuna siku fulani nishaenda na Jako.
Mm.
Jako si ya chuo, kulikuwa kunanyesha. Hii raha jo nishapatana nayo jo. Ishaniambia toa hiyo jako. Nikapiga picha madha ataenda kuniona wo. Nikaona zijo. Bala madha nione wo, wacha tuonane tu uona hii raha.
Eh.
Alafu Rapture, uonekaa pia wewe ni survivor.
Okay.
Jo. Hata hiyo raha iko inaamini.
Eh.
Inauliza, huyu kijana anatakaje na mimi?
Mm.
Niko nataka wo.
Ikakuona wo.
You guy iliniona ngumi za shingo, you guy.
So ulimvaa juu ya jako.
Hata sikumvaa hata moja.
Okay.
Alafu unajua Rapture sheskegele ya US vile umesema hii raya ili quit chuo, eh?
Eh. Mm.
So inamaanisha ilikuwa in the school of hard knocks.
Eh?
Yeah.
Eh.
Na ilikuknock hard you guy.
Ati Tiraeli drop class 2.
Yeah.
Ili ni no.
Yes. Class 2 najua si class ya kudrop.
Eh. You guy ili ni knock jo.
Yeah.
Mm.
Alafu by the time inakuja kuniknock najua nilikuwa around study 6.
Mm.
So alikuwa tayari ako na like ka gang, ka loyal gang.
4 years. Mm. 4 years.
Wako survivor. Survivor tunakuamini jo. Nikashindwa. You guy. Niko hapo alafu sasa unajua nilikuwa najua tu in case nikimvunja wenye wangenivunja tu wote.
Yeah.
Because the great
Yeah, no. Aunge survive.
Yeah.
Ange survive survivor, but not the guy.
Yeah. But not the gang.
Not the guy.
Jo, zilikuwa ni hizo raya zake.
Mm.
Uto tu tulikuwa nikaa tu youth tutatu.
Mm.
Tulikuwa tunakaa tu yani tumevuta gam jo. Tuko survivor muoneshe. You guy. Nikaweka kabag chini kiraya. Uninyang'anyi jako survivor.
Jacob bado lienda.
Eh? You guy ilienda jo. You guy ilienda jo. Hata after kuo.
Eh?
So beating
Eh.
Lakini
plus Jaco kwenda.
Mm.
ile tulifanya sikuvunjwa na mdha.
Lazima angevaliwa mtaani pia.
Zi, mother hakunivunja.
Eh,
Alikuona.
Haya alinicheki vile nilikuwa nakaa.
okay. Mm.
Hiyo raya ilikuwa imeniweka black eye moja jo haina wengi. Eh? Ilikuwa imeniweka black eye jo alafu ikaniuliza bado nataka wo. Nikamwambia staki jo. Staki. So from that day nilikuwa hata kukinyesha na nipewe jako na mother.
Mm.
Nilikuwa naipiga tu kwa bag ninyeshewe juu.
Eh.
Nikinyang'anywa tena ni more fire.
Na sa si bag pia survivor anaweza chukua bag.
Eh? Sasa si unajua nini tulikuwa watu wengi wa chuo na nilikuwa najua base yake.
Yeah.
Mm.
Base yake ilikuwa hapo Isichi.
Mm.
So nilikuwa nakaa mtu na jeshi kubwa kutoka Senti nikiendaga juu alikuwa na pick watoi.
Mm.
Hiyo raia ilikuwa ina pick on mtu yoyote jo.
Oh.
Mm.
Unasikia mtu ikawa stadi tu ampigwa kibare jo, you guy nduru huko nyuma.
Eh.
Yaani hiyo raya ilikuwa tu thug from the word go.
Eh. Oh.
Bado iko ama iliuma pamba?
Hiyo iliuma pamba kitambo.
Mm.
Ilikuwa raia ya Githare lakini ilikuwa inakuja mpaka Isichi. Alafu alikuwa anakuja kuharass watoi juu hiyo place ilikuwa na watoi wengi. Kulikuwa na DB, Muslim, nini, Ensworth.
Yeah. Oh.
Mm.
Hizo chuo zote. Sasa tulikuwa tunapitia njia moja karibu sisi wote.
Yeah.
Mm.
So watoi walikuwa wengi mbaya.
Wow. Oh, okay.
Okay.
So tukitoka hapo wacha tuende kwa story ingine pia imehappen last week. Last week of course kulikuwa na maprotests. So maprotests zikihappen jo masaiza Emali kuna karao alibaki amearestiwa. Kuzu karao jo alijoin protesters. Alafu akafanya ile kitu moja ile susemaga, never throw stones at a police station jo. So huyu karao jo alijoin maprotesters wakarusha mawe kwa police station. Alafu vile nilisikia hii story nilikuwa nasema please Lord, let it not be one of us. Let it not be one of us.
Of course, Emali, you know, what are the odds, eh?
You guy. Yeah, cause Emali si ni Ukambani, si ndio? Yeah.
Ukambani, at least anaweza kuwa either Mkamba ama Mtaita.
Yeah, nilikuwa nafikiria hata.
One of, yes.
You guy Johnny Corporal sijui Otieno.
Ni corporal.
Johnny kamjaka fulani, sijui kama ni corporal but ni something Otieno.
Oh.
You guy ni kamjaka fulani.
Eh.
Nikaka alikuwa like, ani hawa watu tu mnafanya nini hapa?
Maybe alikuwa anafunza protest juu maybe hata kutupa mawe ndio alishikwaje ndio jue.
Yeah. Alishikwa tu na maprotesters jo.
Mm.
Alafu inakaa hizi alishikwa jo na macolleagues wake you get.
Mm, mm.
This vile sisi magazi.
Juu aliona hey, mtu ako na tajriba ya kurusha mawe kwa police station, lazima tumwangalie ni nani.
Ala.
You guy jo so yuko ndani anafaa kufikishwa mbele.
Uh-huh.
Mi bado namtetea.
Mm.
Mi naweza kaa niende kwa najitetea. Nilikuwa undercover. Unajua I was there identifying the protesters.
Eh.
So when they asked if I was a cop, I had to prove myself. Siku makarao waga na ile hairstyle moja yao, eh?
Mm. Mm, mm,
Yeah. Hata kunyolewa, hata ndevu,
Yeah.
mm.
everything.
Kabox kengine eh.
Everything. Alafu unajua ni risky karao akijoin protesters because ako na inside information.
Mm.
Yeah.
Mm.
Anajua ule karao ni muoga, ule ndio mkubwa.
Yeah.
So anaweza kuwa hapo, tandika ule bwana ule. Hey, huyo. Karao kako.
Obvious.
Corporal tandika. Kako ile side nyingine. Unapeana wote huko.
Because unajua ukijoin uko na inside information.
Bana,
Uko na inside info ya maofisa wote wako hii side.
eh. Sasa unajua kuna ule maybe karao vile utarudi back to your train of thought. Kuna makarao wenye huu waga wana fiatu fiatu na nini na guns zao zinaga bullets.
Yeah.
So unaweza kuwa matule. Unajua venye firearms zake zina kitu juu.
Yeah.
Mm.
So
Kabisa kabisa. Alafu malori, anajua lori yenye iko na mafuta,
Mm. Mm.
yeah, na ile haina.
zenye haina mafuta. Sema fuata hiyo lori bwana, iko empty.
Hakukuwa na do ya kujaza tank.
Jo, si unajua hizo manini? You guys, unajua hizo ma Land Cruiser zingine hazinaga ngata. Hata si watu ndio waga wanaweka ukienda kureport.
Yeah.
Eh.
Unaambiwa weka.
Mm.
So unaweza pata una protest na wewe jana ndio ulikuwa umeweka hiyo gari mafuta. Hiyo Land Cruiser.
Ikam.
Uliacha high and dry.
Uliacha
Yeah, jo. Ya, ikuje ikusaidie jo. Yeah.
Ikuje kusaidia and then uko na makarao anaenda nayo kwa maprotesta.
Eh, eh.
Yeah.
So ukaamua kujoin protest. Juu kuna time nyingine makarao waga wanakula do yako na wakusaidii.
Mm.
Si unajua?
Yeah, najua.
Mm.
Hiyo kama raia imekuibia simu anakuambia nipatie 3,000 uweke gari mafuta 2,000 tuende tumwangalie, and then sasa mnaenda mnakosa msaada.
Yeah.
Sasa hiyo ndaye kama uliangalia number plate, kesho yake ione kwa protest, kwa ai si bwana siwezi weka Land Cruiser mafuta alafu tena ndio wanale. Guy, unapata raia inapita nayo.
Yeah, unatry kugonga hiyo tank ya nini?
Eh.
Hiyo tanki na gongo.
Mm. Mm.
So kuna kamse aliarestiwa akiprotest.
Mm.
Alafu unajua ikanikumbusha kuna ile kitu hii inaitwa Rapture iko inasema jo.
Mm.
Hii story ya content creation itaharibu makarao jo. Yeah, kuzunakunga pia kulikuwa na ule mwingine ule aliamua kugo live akisoma ma comments jo.
Mm.
So instead of wakwe makarao wamekuwa content creators.
Yeah.
Mm. Mm.
Wote wote ni content creators. Alafu inatengeneza do.
Okay, but mm.
Inatengeneza do because unajua utakuwa na footage yenye as in haina mtu mwingine. Si ndio maana wanapiga raya za media?
Mm. Mm.
Because wewe unatakaje hiyo footage exclusive na si ndio tuko kwa scene.
Yeah, yeah.
Hawa wanataka exclusive.
Live on the scene.
Wanataka live on the scene.
Go subscribe on my YouTube channel.
Mm.
Like, subscribe.
Eh. Eh.
Hit the notification. Yeah.
Eh.
Alafu sasa unajua imefika mahali penye unaona kama ule karau mwenye alishika ule boy Githare.
Mm.
Ule boy alikuwa na complain. Ule karau alikuwa na
Walitia gas mtoi wake.
Mm.
si unacheki kuna makarau walikuwa na celebrate. Hapo uko hivyo nyuma, ndio hiyo kamata nini nini.
Mm.
Kuna makarau walikuwa wanapiga nduru. So inaonekana kuna makarau wanakam specifically kuchukua hiyo footage.
Yeah.
Oh, uh-huh. Mm.
Juu hiyo footage dhani ilichukuliwa na raya ya kawaida.
Mm.
Juu makarau walikuwa wanajua kuna footage inachukuliwa.
Yeah, 'cause kumekuwa na hiyo lakini talking of footage lazima tushout out raia moja jo. Kuna ira yaitwaga
Oh, ndivyo man, yeah.
Ondivo photography jo.
Mm.
Unajua raya you get?
Naijua.
Mm.
Jackie Beach.
Jo.
Micheki footage zake. Si ni mwenye hata anachapwa na hiyo maji cause shots zingine akichukua pia ana receive hiyo beating.
Yeah.
Kama ni tear gas niko sure amekunywa.
Naweza taka kujua
Kama hiyo ni maji amechapwa nayo. Mm.
Naweza taka kujua hiyo waga dressed aje.
Mm.
'Cause ile yake jo hiyo waga like in the middle of the everything yani.
Middle. Yeah.
'Cause unajua utapata mse kama Larry Madowo ameng'ara stiki zile vitu dayo.
Mm. Ile vest ya press.
Yeah. Ya press ni bulletproof ni you guy Ondivo jo niko sure jo hata waga na ka vest jo ni tuende tuendete.
Mm. Mm. Ama bomb squad. Eh.
Yo waga anazichukua poa sana na amesaidia sana wasee kujua vile Kibich kunaenda.
Yeah, kananukaga.
Na pia round hii at least tumeweza kujua protest because inakuwa documented na raia,
Mm.
Yeah.
si media. Raia ndo zina document. Kama hizo zilikuwa zina happen area code za Nyalenda huko, si raia zilikuwa zinachukua, Kisumu raia zinachukua, hii ya Githare raia zina record.
Mm.
So sasa imefika mahali makarao pia wanaingizia you guy.
Mm. Mm.
Wanaingizia.
Yeah, lakini mimi fikiri wakiwa Kisumu hata waingiziagi. Nikawa najuaga tu hii.
Waingizia kuchukuliwa video?
Mm.
Ile wanajuaga I'll get away with this one. Ile Kisumu jo inakuwaga ni serious jo.
Mm. Kila kitu ni excess hadi force.
Yeah, jo.
Mm.
Kila kitu ni yeah, kuzunachiketa Kisumu si early this year ni Kisumu ile makarao alidedisha karao. Ndio alikuwa na blame protesters. Unakumbuka?
Yeah.
Si ni ile I think walikuwa naenda aka slip akafall, eh? Hiyo truck ilikuwa inaishia. Unakumbuka kitu kama hiyo?
Mm.
Karao fulani alafu akadunda. Alafu after dedi wakaanzisha story ati Aligongwa na mawe, alafu ikakaa ikafaindiwa alidedishwa tu na makarao wenyewe wakihepa. Tiko wakihepa kakinuka sijua hepa.
No. Mm.
Kakinuka you guy.
Kakinuka jo inakuwaga every man for himself.
Mm. Mm.
Every man for himself.
Hakunaga.
Ile kitu tu waga una save ni kirauni na bunduki.
Mm. Eh. Lazima urudishe station.
Lazima. Lazima siku kuna video iko TikTok ya karao
Mm.
Yeah.
akisomea karao mwenye amekataa kushuka kwa lori. You guy.
Yeah.
Ah.
You guy, iko.
Mm.
Wewe shuka kwa lori, nini unakaa kwa lori na ngao? Ako, huyo mwenye ako na ngao nyinyi unafaa kuwa mbele.
Oh, Raila ilikuwa imekataa kushuka na ile.
Raia iko na ngao.
Eh.
Sasa anasema hizi raia za ngao ndo zinafaa kuwa before hao. Juu hawana.
Eh.
Na hiyo raia ya ngao imekatalia kwa lori.
Eh, eh.
Yeah.
Wewe enda, tuko nyuma. You guy alikuwa amezusha.
Eh.
Eh.
Wewe shuka kwa lori wewe namna raia imekataa.
Eh.
Imekataa kabisa kushuka.
Yeah, 'cause ni serious dude.
Eh.
Because unajua kuna vile unaweza ona mawe zinakaa.
Yeah, but
And then ile ngao si waga plastic hivi.
Eh.
Yeah.
Unaona inaweza break.
Mm.
Na macheki wamekuwa kiangusha. Hiyo ni kama wamekubaliwa kuiangusha.
Eh?
Unajua kwa ukiona maprotesters wanatembea na ngaa.
Yeah, kuna raya jo nilichekia kona ngao jo.
Yeah.
Imeandikwa police.
Yeah.
Polisi eh. Atembea tu nayo kwa protest ka kiraya jo. Mm, eh.
'Cause kalinuka ila ingine iko na unajua hiyo ngao ile time kajanuka ni poa kabisa.
Eh. Mm.
'Cause unaweza jitanganya utajiprotect. Kakinuka vizuri inakuwa ni extra weight.
Eh. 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 Eh.
Yeah.
Ngao iko na mlinzi.
Yeah.
Yaani iko na protest.
Ingia umeiachilia jo, umetoka mbio. 'Cause unajua
Eh.
Oh.
pia kukimbia nayo ni hard.
Mm, mm.
Kukimbia nao ni hard. And then unajua mkiwa makarao wengi, kila mtu ako na ngao.
Mm.
Yeah.
Unajua mtategana.
Yeah.
Yeah.
Itabidi mpeane space. Mtegana. So utakuwa ile inakimbia hivi, inakupiga na ngao.
Mm.
Wewe chuna zima. Wewe mbona unanifanya hivyo wewe? Sasa raia zimekuja, raia za protest zimekuja, labda mshazipiga na gas.
Yeah.
Yeah.
So zinakuja zikiwa zimekula moto, zikiwa zinalia. Yaani machozi inatoka kwa macho you guys.
Yeah.
Yeah.
But I don't think pia nini uniform ya makarao na hizo gia zenye ung'ara si za kuhepa.
Yeah.
Eh, kwa sababu boots, kuna shield ingine ingia hapa kaa kingodha jo, inakaa ki bikini protective, helmet, rungu,
Inafaa kwanza ku
Hiyo kitu ya
hata uniform yenyewe I think hao ni wa kusimama na kupigana na raya, but I don't think kuna kitu iko design kukimbia jo.
Yeah.
Juu pia hiyo kofia ni mzito.
Eh.
Hiyo ya kuzuia hiyo helmet.
Mm.
Yeah, ya kuzuia nini?
Mm.
Kupigwa na mawe.
Alafu kitu pia scary jo ni when you think about it, ni sisi sijui Rapcha kona kumkabile 92 kalikuwa kamenuka tukiwa watoi, eh?
Mm.
Alafu kuzumi kumbukaga 92 nikitoka Kibich nikienda home.
Mhm.
Kuna pale tulifikaga hapo karibu na Uhuru Park tukaambiwa tulale flat cause mawe zilikuwa zinarushwa. So the only way kumake sure mawe hazijawafikia ilikuwa kulala flat ndio mpite. And hiyo time makarao alikuwaga extremely violent, si ndio? Hii ni 31 years ago, eh?
Yeah.
Leo makarao bado wako extremely violent. Wale wasa walikuwa 31 years ago is not the same people saizi. Utapata hata kuna karao wako amezaliwa hiyo 92.
Mm.
Na saizi ni mnyama tu kabisa. So inakaa hii unyama waga tu ni ukikuwa tu karao jo naambwa hizi raya za Kenya.
Mm.
Wanafundishagwa huko Kiganjo huko.
Yeah.
Mm. Mm.
Wanafundishagwa huko. Si huko na wanafundishagwa wewe ni polisi na hao ni raia.
Mm.
Kanyaga
Kanyaga kukanyaga.
Mm.
Yeah.
Juu kuna time, kuna arifu yangu fulani, siwezi mtaja, ni karao. Nilikuwa namuuliza, tulikuwa tunabonga na hizo story. So ndiye alikuwa ananiambia hizo story za helmet.
Yeah.
Hiyo ya riot. Unajua waga ina kuna vile unajua unafaa kusikia orders.
Yeah.
Na imekufunika vizuri.
Mm. Mm.
Sasa unakanyaga ukienda na mshambo wa retreat. Na umekanyaga.
Una advance.
Oh.
Jo una advance.
Oh, imekufunika masikio.
Juu kuna ule karao mwenye anaangalia rada and then anapeana orders.
Oh. Mm.
Anakwaga nyuma.
Mm.
Either kwa ndae, ako mahali tu kama kwa lori.
Yeah.
Mm. Oh.
So hiyo helmet pia inakwaga inafanya wengi wanaumia.
Mm.
Ingawaje iko na mahali pa kusikia, iko na tushimo shimo kidogo hapa kwa masikio.
Yeah, naonaga na pia waga imeexpand kidogo hivi.
But But kakinuka vizuri hawasikiagi.
Oh. Yeah, you guy hawezi. 'Cause pia si ati maprotesters wamenyamaza, so
Yeah. Yeah. Yeah.
alafu ile maji pia inapiga noise. Ni serious tu kabisa jo.
Ni serious sana.
Alafu tukitoka hapo jo, wacha tu shout out tu huu msee jo. Kuna msee aitwangwa The Other Delo, hiyo patianaga stories interesting sana. So one of the stories alipatiana like a few weeks ago ilikuwa story ya Buddha na son walifikishwa goa, walikuwa jela huko Ujakani, na walikuwa jela juu ya story, I think story za land, walikuwa wamecommit murder pamoja. So ilikuwa ni father and son, alafu wametoka the lands of Kalenjin, si ndio?
Yeah.
Wakabaki wamejipata wakiwa jela ya Ujakani. Alafu vile walikuwa jela ya Ujakani, they used to eat well, najua.
Mm-hmm.
So ule buda alikuwa anajuaga, mpaka buda alikuwa anashindwa like, yani vile tuliingia jela chakula ilikuwa kidogo, lakini all of a sudden we get the right portion, just the right amount of food wanapataga.
Mm.
Mpaka siku moja nini, raya mbili zikaanza kuvunjana jo.
Mm.
So raya mbili zikivunjana, si father and son walikuwa super tight, si ndio?
Mm.
So raya mbili zinavunjana hiyo time, zizi ile kitu ili happen, I think the first thing ile ili happen ni kuna siku portion ya chakula ilikuwa kidogo.
Mm.
So hey, son, then buda anauliza son, aje jo, vile wewe uenda unaleta chakula mzuri, kwa nini portion iko kidogo leo? Kumbe son alikuwa amekosana na lover wake jo, alafu aka move on to the next lover. So kuna time jo raya mbili jo zinavunjana jo, zinachapa na mablo hapo, alafu ule buda anashindwa jo hasa ana fight nini jo. Akienda closer jo anapata son wake pia iko kwa the scene of crime. Raya mbili zikiuliza, chagua moja wetu, chagua moja katikati yetu.
Hey.
Alafu hiyo ingine kuna kamjaka kanaambia ingine, yani mimi nimekulelea, nimelisa mtoto mpaka mtoto amechangamka, sasa wewe unataka kuchukua mtoto wangu. Kula ngumi, kula left, kula right.
Wa. Eh.
Yeah, alafu ile time hizo raya zinavunjana zina stop. Wewe nimekuwa nikikulisa, si uendelee kuishi na mimi.
Eh.
Kale kabuda jo kali notice jo ni son wake. Yeye alirukia sana. Higa alienda ikiwa ni tactic. Son na buda, sana anatandikwa na budake, zile raya mbili zinatandikana.
Eh. Eh.
Yeah, you guys.
Eh, Budajo.
Hiyo ni noma.
You guy, akujua you don't hit the ass that feeds you.
Yeah. You guys yako anataka kujua je.
Eh.
Yaani umekuwa ukikula chakula, umekuwa ukikula chakula cha mavi je, you guy.
Eh. We. Eh.
Noma you guy.
Yeah.
Eh.
So you guy, Ian, as someone with a son, you guy, you worried in the future, what the future holds?
Mm. Hey. Yeah, of course lazima ukuwe worried. Juu one of the things I think zile stories zinaweza kudisturb kama mzae jo ni kujua son wako ni hiyo ni wa nchi jirani jo.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hamshare the same benefits za nchi. So regardless, hata kama mko neti, hata kama mmekukosea aje, unajua unaweza some point unaweza kuata for Buddha, yani it's our nature.
Yeah.
Unaweza sema hata afadhali hata asiniongeleshe, lakini ukisikia tu alioa yuko too interested kiasi, ehe. Lakini ukaambiwa hata alioa jamaa jo, saa amekuhurt twice.
Hey, you guy.
Yes. Raia hata ilisawa hata ile crime yenye alikuwa amesolve.
Yeah.
But sasa kwa jela lazima hii, this is a bigger crime.
This is a bigger crime. Unasikia mtu wako amekuwa akikufeed na rasa jo.
This is a bigger crime. Maze.
Yaani bora mtu wako akikwambia, do you know how much I worked my ass off to feed you?
Yeah.
You guy, alafu but the fact ni wakale inaifanya inakuwa interesting sana because unajua
Yeah. Mm.
Yeah, yeah.
kuna kuwaga na hii jina moja kikale, Sigei.
Mm. Mm. Okay.
So sijui ka hii raya ndogo ilikuwa inaitwa Sigei.
Yeah. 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 Yeye alikuwa na gayana.
Yeah.
Haiwezi kwa Kosgei.
You guy alikuwa anaitwa na gay.
Maybe Kosgei.
Yeah.
Maybe Kosgei inaweza pelekana naye kiasi.
No, of course.
So inaitwa of course gay.
Of course gay.
Of course gay.
Yeah. Kama ile design ya kuna kuwaga na series fulani, hii series huitwa nini? Kuwaga na series fulani ilikuwa The Handmaid's Tale. So The Handmaid's Tale, mademu waga wanaitwa according to jina ya chali yao.
Yeah. Mm.
So kama dem ni dem yangu ataitwa Off Mwaf.
Yeah.
Off Mwaf, si ndio?
Okay. Yeah.
So dem wako ataitwa Off Ian, dem ile raya ataitwa Off Rapture.
Of rapture.
So of course hii ni of course gay.
Of course. Of course, of course.
Of course gay. Yeah, unajua of course gay jo iko jo iko nini.
Yeah.
Of course gay.
Yeah.
Yeah. So you get hii story unaisikia, unaona iliendaje jo?
Eh? Hii story ni noma, you guy. Hii story ni noma juu ukipata Buda ameend up kwa jela na son wake, inakaa wamekuwa maybe partners in crime for some time, na ile kitu ilihatu mbuni ati hajawahi jua all that time.
Mm, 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 mm,
Hii raya yake ni raya ya jirani, raya ya giving it, giving them what they want, you guy,
And receiving.
mm.
and receiving it. So lazima akakule moto, and then unajua kule anatoka, you guy, Rift Valley, unajua si place kama hizi zingine, you guy. Ukikuwa gay lazima uhame huko juu, you guy. Huko kananuka, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali mtu anakulewa nyuma hiyo. Huko kuna kwanga ni noma, you guy. Culture imeshika.
Eh,
Culture imeshika kushika.
mm,
Culture imeshika kushika. Juu unajua area code kama za Ocha, raya bado zimebelieve ile sex ya roughness.
mm, mm.
Ile raya wagawake inakwambia mimi nilivunja kitanda.
Eh, eh.
Huyu madam nilivunja na yeye kitanda. Unashindwa hizi ni gani?
Yeah.
So imagine jo raya ni gay iko juu ya haga ya raya. Alafu inaambia ingine, "Huyu nilivunja na yeye kitanda. Huyu nilivunja na yeye kitanda. Ili hii namna hii."
Yeah.
You guy, unajua ni noma.
Eh.
At least unajua hiyo malka nai coast, unajua at least hiyo ni raya gay wale hawajapitia the roughness ya village life.
Mm.
Yeah.
Unajua ukipitia village life alafu kuwe gay, it is serious for other gays, you guy.
Yeah.
Eh, eh.
Ni serious mbaya.
Uh-huh.
Kwa nini?
Sina kwambia hiyo roughness, you guy. Zile raya waga zimebelieve sex ni rough.
Mm,
Oh.
Zile raya waga zimebelieve lazima zivunje bed.
mm.
Someone might rip you vile nini siku hizi nasemanga rip you a new asshole.
A new one, eh?
Yeah. Okay.
Eh.
Ai, you guy, itakuwa ni blunder juu ya noma.
Mm,
Yeah. So sana nini jo waliamua kalikaliwa nukia tu akiwa hapo, which cause natry kuimagine jo that original African father jo.
mm,
Alafu apart from that, wajua Kenya pia kuna kuwaga na raya waga si ati mseni, unajua si ati mseni msa wa LGBTQ, but ameingia kwa hiyo sector strictly for financial reasons, unajua.
mm, mm,
Yeah. Sasa hujaweka ni buda mkale jo kwa pale unauliza, si ungejaribu kuwa mkimbizi?
mm.
Yeah, you unajua haujui athlete anaitangwa nini. Yeah.
Mkimbizi ni refugee.
Yeah, jo hujui athlete anaitangwa, ungejaribu kuwa mkimbizi. Watoto wengine ni wakimbizi, wewe uko hapo haukimbii.
Unajua ukikuwa ka athlete, umetoka Rift Valley na we ni gay, you guy, huko hivyo ma Beijing, wanaweza kuwa wanakuchomea mbaya.
Mm.
Huyu nacha akona mbio safi ya kukuswa nyuma. Huyu ni mbio imetoka kuuswa nyuma. Amefunguka, yani mguu imefunguka. Mi bado ni virgin.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.